Ili aweze kuokoa roho na miili hii yetu. Na ndio unaona hata saa hii mimi nimetoka nje niombee washirika wangu na niombee watazamaji wangu, washirika wale ambao ni wangu wananitazama. Mimi naombeanga watu wote, na pia Mungu awafungue, na pia Mungu awatendee. Maandiko inasema hivi, paeni silaha zote za Mungu mupate kuweza kuzipika ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi peke yake. Unajitenga, unatafuta mahali pazuri, mlima mzuri. Na kama kuna mtu ako pale amenitazama na ananiambia, Apostle, unaendaga mlimani lini? Naendaga mlimani siku ya Wednesday. Kama uko mahali pale na unataka nikupeleke hapa mlimani, utaniweka namba yangu mahali pale, utaweza kunipigia simu nikulete mahali hapa kwa mlima, ukuje uone mahali naombanga. Ukirudi utarudi ukiwa mtu mwingine.
Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Thank you so much for tuning in once again. This is Western King Official. Na kama kawa, kama dawa, bado tunaendelea kupambana, si ndio? Si mnajua online vile iko na pressure, we have got more pressures hapa online. Actually, hii kazi yetu inatufanya tunakaa kila wakati, tunakaa kila masaa, tunakaa kila dakika, kila lisaa, bado tunafikiria ni kipi kinaweza tokea ama ni kipi kinaweza fanyika kikiwa kizuri, ama you never know. Unajua wanasema mipango ya Mungu ni mingi na huwezi jua Mungu ana plan nini kwa maisha yako, na huwezi jua ako na plans gani kwako, licha ya kuwa kuna mahangaiko, licha ya kuwa kuna mambo inaendelea huku online yenye sio mazuri labda, lakini inafika mahali pia inafanikisha, inakuwa mzuri, inakuwa best, kila kitu kinakuwa sawa, si ndio? So guys, leo actually nimeona niwalete update kutoka kwake Senior Dave TV, ambaye ni one of my, apart from kusema ni rafiki, lakini namheshimu sababu labda ako kitengo cha juu ama labda ile akili na busara yenye ako nayo nampatia ile priority ya kukua kama my elder. Wacha nimpatie tu ile priority ya kukua my elder brother, na pia ananizidi umri, so I have to nimpe hiyo heshima. So guys, thank you so much kwa wale wenye wanaendelea kusupport Senior Dave TV, wale wanaendelea kumfuatilia, wale wanaendelea kusimama na yeye, sababu mnaona pia hali yenye ako nayo saa hii, mnaona kile chenye anapitia. Na pia najua guys mko na lot ya kufanya, unajua sio vizuri kutoa appreciate. Mnajua kuna watu hapa online, mtu anajisacrifice, anachukua bundles zake, anakuja ana watch, ama unapata mtu anachukua 2000 shillings analipia wifi, anakuja ana watch. So sio rahisi, na pia najua ni kujicommit, si ndio? So guys, as you can see, wale wenye wanaendelea kufuatilia labda Senior Dave TV, wale mafans wangu wenye labda bado hamja subscribe huko, mnaweza enda msubscribe na pia mumweke kwa maombi, sababu mumeona zile changamoto zenye anapitia, ama mnaona hali yake yenye ako sahi sio mzuri. Amefight na magaidi, amepigania maisha yake, amepigania maisha ya familia yake, na bado anapigania maisha ya watu wengine pia. So guys, kuna yule one of the DCI mwenye anafanya na Senior Dave TV kazi. This is Charles. So unapata alikuwa kwa mission, na mnajua vizuri mission vile huwa inafanyika. Actually mission iko na changamoto mingi, unaweza jipata kwa majanga, unaweza jitokeza ama unaweza jitolea kusaidia mtu, upate yule mtu mwenye labda unajitolea kumsaidia, upate changamoto zimekutokea, ama upate umejipata kwa issue zenye labda haukutarajia. So this Charles, the DCI, unapata mumeona kile chenye kina muhapenia na mnaona chenye anapitia saa hii. So tumemweka kwa maombi, Na bado tunamwombea. Unajua nimeleta hii update sababu kuna wale fans wenye wananiulizanga, "Junior, kwa nini you keep on updating us about your cousin Mofa? Huwezi tu update about True KTV, huwezi tu update about other persons, watu wenye wanahangaika, watu wenye wanaumia." So ndio nimeweza kukuja na hii update. Unapata there is this man of God mwenye anajiita Apostle Joshua. Actually you have to pia, kama bado huja subscribe kwa channel ya Apostle Joshua, you have to uende usubscribe na uendelee kumfuatilia, sababu yeye ndiyo our spiritual father. Yeye ndiye anatuweka kwa maombi kila dakika, kila saa. Kitu kikifanyika kibaya, unapata ametuweka kwa maombi na pia inakuwa ni mzuri. So this Apostle Joshua amejitokeza na I think kama yeye amejitokeza, watu wengi wanampenda, watu wanapenda kazi yake, na unapata pia labda amejitokeza kusaidia actually DCI Charles. So I think kila kitu kitakuwa sawa, tumsaidie pia na yeye akijiweka kwa maombi pia kutuombea pia sisi tunamuombea, sababu vita ni kila mahali. Licha ya kuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini pia najua ako na mapungufu fulani na najua pia kuna mambo mengi yenye anapitia, so we have to keep on praying for him, sababu actually vita yenye anapigana pia, hiyo vita ni hatari na imebeba mambo mingi, na mumeona ni vita ya magaidi, vita ya demons, vita ya kishetani. Wacha niseme tu ni vita imebeba nguvu za giza, lakini tunajua kwa neema ya Mungu ama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kinaenda kufanyika sawa na kila kitu kinaenda kurudi sawa. Mumeona Senior Dave vile amehangaika pale nje mpaka anaenda kwa ile process, anajiweka kwa ile kiatu ya angekuwa ni yeye ndo DCI Charles, ni nini kinge happen, ama watu wangemfanyia kipi, ama watu wangefanya lipi, ama tungeweza kumsaidia kwa namna gani. Tuendelee kumwombea. Mliona ile bili yenye ako nayo mpaka anajitolea kuuza gari yake ndio aweze kumsaidia DCI Charles, kuonyesha ile upendo ama ile furaha ama ile upendo wenye uko ndani yake kwa DCI Charles. So guys, tusiwache Senior Dave akihangaika peke yake, tusiwache Apostle Joshua akihangaika peke yake, tusiwache Pastor Nancy akihangaika peke yake. Pia sisi tujiweke kwa maombi, na najua ile maombi yako kidogo pale nje, ile maombi yangu kidogo, ile kuamini kidogo yangu, ile kuamini yako kidogo kama wewe fan, tukicombine na tuweke pamoja, unapata hii vita tunaishinda, si ndio? So mambo ni mingi online na guys, mimi actually watu wenye nahurumia sahi ni you fans. Nyinyi fans nawahurumia sana pale nje, sababu mnalia kila siku, mara sio Senior Dave, mara sio True KTV, mara sio Kito Smart KE TV, mara sio Msafiri, mara sio Brighton the PL, wote wote, kila kila kona, ama mayoutuber wote wanahangaika, na pia mimi mniombee. Msinisahau. Unajua mnaweza ombea wengine mkanisahau. Labda niwaambie ombeeni Senior, mumuombee, muombee Director J na mimi msinisahau. So guys, I really appreciate na najua usiku na mchana watu hawalali, mnaendelea kutuombea na mnaendelea kutuwatch na mnaendelea kutukomendia pia. Vile niliwaambia tu, we have got more comments hapa zenye zinaendelea kutupatia pia fursa na chance nyingine ya kuweza tena kuweza kuona siku nyingine, ama mnatupatia chances zingine na advice zenye zinatusaidia pale nje ama zinatusaidia huku nje. Unapata kuna kitu labda inatusumbua mahali, we keep on praying, na pia nyinyi mnatukomendia, mnatuambia do this and this and this and this, na kila kitu kitakuwa sawa, si ndio? So guys, I really appreciate. Nimeona niwaletee hii update juu sijaweza kuleta any update according to mambo yenye inaendelea kwa YouTubers wengine. Mnaweza jiuliza mbona Junior hivyo. So nimewaletea. Be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, na kama ni usiku lala salama. Bye bye.